Ni takribani miaka 90 sasa tangu kuanzishwa kwa msikiti wa Idrisa uliopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo rasmi ulianzishwa mwaka 1934, ambapo rasmi muasisi wake alikuwa ni Idrisa bin Saidi. Mpaka leo mwaka 2024, msikiti huo umekuwa na changamoto kadhaa ambazo zimeweza kuelezwa na waumini ambao wanaswali katika msikiti huo, huku wakienda mbali zaidi kuelezea sintofahamu ambazo zimekuwa zikitokea katika msikiti huo.
Kwa majina naitwa Bwana Rashidi Kihio Mshihili, ni muumini wa msikiti wa Idrisa. Bwana, sisi hapa kuna changamoto ambazo kidogo zinatuweka kwenye nyakati ngumu kama waumini, hususan kwa viongozi wetu wa msikiti. Hapa msikitini kuna michango ambayo huwa tunachanga kwa sababu ya matumizi ya msikiti. Lakini kibaya zaidi hivyo pesa tunazozichanga na matumizi ambayo yanatumika ni vitu viwili tofauti, kwa sababu msikiti ni mchafu, mazingira ya kuswalia pia hayako sawa sawa, lakini pia unapohoji hupati majibu ambayo yamekamilika. Sasa tunashindwa kutambua zile pesa ambazo zinachangwa huwa zinaenda kufanyia vitu gani, na je changamoto wao wanafeli sehemu gani? Kwa sababu kwa na changamoto tulikuwa waambia waumini wao ili sisi tuweze kujua tunafanyaje ili mradi kuondokana na hayo mazingira ya uchafu ndani ya msikiti. Yaani mimi kile ambacho naona kwamba watu ambao tufurahishwe navyo, maanake ni namna walioaminiwa kutuongoza, maanake ni kama hawajui majukumu yao. Kwa sababu unapokuwa umechaguliwa kwa ajili ya kuwaongoza watu, maanake ni lazima uwe na mrejesho kwa wale watu kwa chochote kile ambacho kinatokea ndani ya msikiti. Lakini sasa inashindwa kujua kwamba hawa mabwana kwenye huu msikiti wanavyotuendesha sasa, msikiti umekuwa ni wa kwao, sio wa waumini. Hapo tunashindwa kutambua, na ndio maana tungetamani kutambua kwamba wao wanakwama wapi mpaka inafika hatua msikiti unakuwa kwenye hali mbaya. Ndio hicho changamoto ambacho kinatuumiza kichwa.
Na pengine sasa kumekuwa na taarifa kwamba kuna changamoto ya uongozi, kwa maana ya kwamba viongozi waliopo muda wao ulishakwisha, inatakiwa waingie viongozi wengine, lakini hawa waliopo ni kama vile wameendelea kung'ang'ania. Pengine kama waumini, taarifa hizi mnazo?
Hizo taarifa sisi tunazo na tunazijua, lakini ndio waliokuwa madarakani wamegoma kuondoka. Sasa hatujajua sasa kwamba wameshindwa, wanagoma kuondoka kwamba ndio wamekuwa watawala ama ni viongozi, kwa sababu msikiti unaishwa kwa utaratibu, na huu msikiti maana yake yeyote ana haki ya kuongoza na ana haki ya kuongozwa. Lakini wenzetu hao kidogo imekuwa ni changamoto, na ndio inapelekea hata majukumu yao wanashindwa kusimamia, kwa sababu ni kama msikiti umewashinda. Kama umewashinda watu watangaze, watu wachukue nafasi waendelee kusimamia msikiti, lakini kwa hali ilivyo pale ni mtihani, watu watapata maradhi, msikiti ni mchafu. Mimi mwenyewe nilikuja na mashine zangu kwa ajili ya kufanya usafi kwa kujitolea. Katika kufanya ule usafi ikawa dawa zimepungua za shilingi 15,000. Wakasema watakaa, ikipatikana 15,000 wataniita. Na sijawachaji, lakini mpaka leo hawajaniita, mpaka zile kutu zote zimerudi tena, ukoko ukoko umerudi kule chooni. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Sasa tunajaribu kuomba kwamba kama kuna watu wenye mamlaka kuweza kutusaidia, waweze kuja kutusaidia ili mradi msikiti uwe kwenye mazingira mazuri, kuzingatia pia na afya za watu. Kiongozi.
Bwana, katika misikiti ya mikongwe Kariakoo, msikiti wa Idrisa. Msikiti wa Idrisa huu utawala wa zamani kadri mbili zilizopita nyuma, au baada ya siku mbili tatu au miaka mitano, miaka 13 nyuma, ilikuwa msikiti unajulikana na Kariakoo, msikiti wa Idrisa uko sokoni, msikiti mzuri. Sasa hivi msikiti umekuwa kama vile banda la sokoni, ukiangalia rangi zote zimepauka na kila siku michango michango michango. Ukienda ndani mabusati yote na kunguni, mabusati yananuka. Na kila siku wanachukua nini? Wanachukua michango. Michango yao haijulikani inaenda wapi, la kwanza. Changamoto la pili, huu msikiti hauongozwi na Waislamu, unaongozwa na mtu nyumbani kwake. Kama mimi ni wa kwangu. Kama nyinyi mimi nikiambia nitafanya hivi, unafunguliwa saa 7, 7 na robo. So msikiti na sheria yake msikiti saa 5 watu wafanye ibada za asubuhi. Lakini humu ndani hamna. Isitoshe hapo kero jingine sisi tunafanya biashara hapa chini, tunalaza mali ndani, lakini kuja kufunguliwa mpaka atakiwao saa 5, saa 7. Na pesa zao tunachukua, wana pesa nachukua za kulazia. Sawa? Na maana msikiti hauongozwi na kama mashehe au shehe. Sisi tunachokiomba tu kama waumini wapo, nani na mashehe wapo au wanavyuoni wapo wanaojua kufanya elimu wakae. Kuna watu ndani wanakaa na toa adhana, baada ya kutoa adhana wanazomea adhana, baada ya kuswalisha wanaswalisha kwa kuzomea, baada ya kusema Allahu Akbar wanakwambia Allahu Akbar. Sasa huyo ni muumini gani? Allahu Akbar inatokea wapi? Basi ndio hivyo, changamoto kifupi.
Umezungumzia kuhusiana na nyinyi kama wafanyabiashara mmekuwa mkilaza mizigo yenu ndani ya msikiti. Nyinyi kama wafanyabiashara mnahisi ni sahihi kulaza mizigo yenu ndani ya msikiti?
Si sahihi. Sawa, usifanya Chumba cha maiti hakipo tena, kimefanywa store ya kubalazia mizigo. Na sisi tunalaza kwa na wao kutaka riziki zao, na sisi tunawalipa. Lakini ni chumba cha maiti.
Mimi naitwa Hadija Suleimani, ni mkazi wa hapa Kariakoo na vile vile ni muumini wa msikiti Masjid Idrissa. Ila kuna changamoto sio nyingi sana, lakini kwa upande wa wanawake bado kama jengo halijakamilika vizuri, kero ndogo ndogo, kama vile kuna sehemu kuna nyufa kipindi cha mvua maji yanatiririka kwenye mazulia, umeona? Na hata hivyo tumejitahidi wanawake kujichangisha changisha kwenye ngazi zilikuwa zinasumbua, sasa hivi zimefanywa marekebisho, lakini bado kiukweli msikitini bado kunahitaji marekebisho. Kama vipi ingewezekana watafute hata wadau wanaoweza kusaidia msikitini kujenga vizuri ili hata waumini wapate nafasi. Upande wa wanawake matundu ya vyoo machache tunayo matatu tu, lakini kwa hilo Mwenyezi Mungu watu waje wasaidie msikiti.
Sasa hapo umezungumzia kwenye upande wa wanawake, sasa zungumzia changamoto za msikiti kwa ujumla. Kipi hasa ambacho kinawakumba hususan katika huu msikiti wa Idrissa?
Msikiti kwa ujumla, yani mimi naona ni eneo la juu kabisa. Yani lina muda mrefu bado halijakwisha yani kufanywa matengenezo. Lilipatwa na dharura kama kimbunga kilitokeaga, lakini mpaka sasa bado hapajatengenezwa. Kwa hiyo inakuwa kama kumekuwa kama kumeachwa muda mrefu. Yani kumekaa kama vile mfano muda mrefu hakujafanywa ukarabati. Sasa hatujapata ufumbuzi ukarabati utafanyika lini msikiti uwe katika level moja ya kama mzuri umetengenezwa umeisha. Hivyo yani.
Na kuhusiana na swala la uongozi, tunasikia za chini chini kwamba kuna mgogoro. Vipi kama muumini, taarifa unayo?
Migogoro mara kwa mara inatokea, lakini ninavyoonyesha kwamba watu wa pande hizi wakiongoza na wengine, lakini kwa sasa ninavyoona kama uongozi huu, Mwenyezi Mungu anasema hamna mkamilifu, lakini kama kuna uwezekano watu kubadilisha uongozi inawezekana, ili na watu wengine labda msikiti utakuwa unaenda ubadilike.
Lakini kwamba viongozi waliopo hivi sasa muda wao ulishaisha, maana yake kwamba walichaguliwa viongozi wengine, lakini hawa waliopo wamegoma kutoka. Nyinyi kama waumini, taarifa hizi mnazo?
Katika kutoka na kuja wengine, hizo ni ambazo habari kila siku zipo, wanahitaji watu watoke waje wengine, lakini mpaka taratibu huo kama umeshakamilika bado hatujafikishiwa upande wa wanawake.
Lakini kwa upande wa wanawake uongozi uko vipi?
Upande wa wanawake kuna mama ambaye anafanya usafi tupo naye. Viongozi rasmi ambao nini tangu ulivyotawanyika hatujachaguliwa bado.
Na kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwamba ni kweli kwamba kuna baadhi ya pesa ambazo huwa zinachangishwa alafu mwisho wa siku hampewi taarifa yoyote kwamba pesa zimefanya kitu gani.
Kwa sasa kweli kwa kusema fedha kufanya kitu gani, mimi naona itakuwa sio kweli, kwa sababu hapo wenyewe siku zote unachangishwa tu. Kwa hiyo kama msikiti unachangishwa basi hauna hela ambayo itaweza kufanya kazi nyingine kubwa. Sababu kama unachangishwa mfano umeme tunachangishwa, basi hivyo yani inategemea kuchangisha.
Shukrani sana.
Asante.